Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika darasa zetu za kitabu cha Riyadhus Salihin kilichoandikwa na Imam Nawawi aliyekusanya maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka vitabu mbalimbali akatengeneza kitabu hiki. Madhumuni yake makubwa ni kuonesha ubora wa kutenda vitendo vyema na ubaya wa kutenda matendo mabaya. Leo kama tulivyokumbushana, bado tunaendelea na mlango huu wa babu dhikri wa fadlu, mlango kitabu la azkari, babu fadli dhikri wal hathi alayhi, mlango wa ubora wa kumtaja Mwenyezi Mungu na kuhimiza juu ya jambo hilo. Tuko kwenye hadithi hii wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa sababu ndiye aliyetajwa nyuma huko. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallam kana yaqulu fi sujudihi, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema katika kusujudu kwake, katika sijida zake alikuwa anasema maneno haya, anasema Allahumma ighfir li dhanbi kullihi diqihi wa jillihi wa awwalihi wa akhirihi wa alaniyatihi wa sirrihi. Rawahu Muslim. Haya maneno akiyasema, wengi wanachukulia kuwa akifanya hivi katika sala zile za sunna na za kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kwenye sala za nini, za faradhi, kwa sababu kwenye sala za faradhi mara nyingi alikuwa anasalisha watu. Sasa ukisalisha watu ukiongeza unarefusha. Na katika sala ya jamaa msingi wake ni takhfifu, kwa sababu kila mmoja anakuja pale kusali sala ya jamaa, lakini ana lake jambo huko, pengine kaliacha, mwingine ana chungu jikoni, mwingine duka lake kalisindika tu hivi, au mwingine ana miadi na mteja, mwingine ana hili, mwingine ana hili, kwa kaona atangulize la Mwenyezi Mungu kwanza. Sasa ukirefusha unaweza kuanza kumfanya afikirie mambo mengi mle ndani ya sala. Na kwa tabia za watu wa siku hizi anaweza hata kuikata sala akakuacha kama ulivyo, kama ulivyo. Kwa hivyo utafanya takhfifu. Kama unasali mwenyewe peke yako sawa, au kama mnasali watu sala ya usiku kwa makubaliano kwamba tunarefusha sawa. Inategemea vile mnavyokwenda, lakini usilazimishe katika sala za jamaa unaposalisha watu. Na hata unapokuwa maamuma ukifanya hivi utapishana sana na imamu wako, utakuwa watu washakwenda juu, mara wanarukue bado, italeta kidogo usumbufu. Wa anhu, na kutoka kwake Abi Huraira radhiallahu anhu, anna Rasul sallam kana yaqulu, alikuwa Mtume sallam akisema fi sujudi, katika kusujudu kwake anasema Allahumma ighfir li dhanbi kullihi, ewe Allah nisamehe mimi dhambi zangu zote, diqihi wa jillihi, dogo lake na kubwa lake. Hii diqi maana kama vile qalili na jilli kathiri, dogo lake na kubwa lake, wa awalihi wa akhirihi, na mwanzo wake na mwisho wake, wa alaniyatihi, na dhahiri yake, wa sirrihi, na siri yake. Rawahu Muslimun. Kapokea nani? Muslim. Uradi mzuri sana huu, sio tu katika sijida, hata ukiuleta hivi hivi katika kuomba dua na ukileta kwa jamu vile vile, Allahumma ighfir lana dhunubana kullaha Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, ndio fasaha yake itakuwa, sio kullihi au kullahu, diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu, ndio wa alaniyatahu wa sirrahu, kwa nasbu na sio kwa jari kama nilivyosoma mwanzo. Kuna sehemu moja imetokea ikaja kwa jari, sasa mmejenga mazoea ile diqihi wa jillihi, Lakini hapa ni kullahu, sawa, diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Rawahu Muslimun. Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu zote, kidogo zake na ndogo zake na kubwa zake, mwanzo wake na mwisho wake, na dhahiri yake na siri yake. Rawahu Muslim. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat iftaqadtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata laylatin fatahassastu fa idha huwa raki'un au sajidun.
Yaqulu subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Wa fi riwayatin fawaqa'at yadi ala batni qadamayhi wa huwa fil masjidi wa huma mansubatani wa huwa yaqulu Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatika wa binini wa sauti zinakuwa nyingi sisikia, aseme moja wa bimuafatika an uqubatika au min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika. Rawahu Muslim. Aya. Na kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, amesema iftaqadtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata lailatin, nilimkosa Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja, yani sikumuona pale nilipolala. Iftaqadtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Na Bibi Aisha akiamka usiku alikuwa anapapasa papasa, anatizama Mtume yuko wapi, Hakumuona, na yeye kalala naye usiku, mambo ya kijitu kizima, Kazinduka hivi anapeleka mikono hamuoni, anataka kudeka aingie mwilini, sasa hamuoni. Ndio mambo mengine anasema wewe hata tusiyaseme hiyo, hebu kijitu kizima. Mwingine ataogopa kufasiri, mwingine atakuwa hafahamu, humu ndani mna mashaka. Wengine ukifanya kwa mafumbo atatoka nje na kufuata shekhe pale, mimi sikufahamu. Ukieleza kwa dhahiri, wengine wanasema shekhe acha matusi. Sasa tufundishe vipi? Hebu tufahamisheni, watu wetu hawaelewi hawa. Sasa lazima tutoe ufafanuzi. Tumefahamiana eh? Basi nilimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, maana yake alipapasa papasa hakumuona, dhata lailatin, usiku mmoja. Fatahassastu, nikapeleleza. Fa idha huwa rakiun, tahamaki yeye amerukuu au sajidun au masjudu, kati ya shaka aliyeipokea hadithi kutoka Bibi Aisha kwamba alisema hali ya kuwa karukuu au kasujudu, lakini moja katika mambo mawili alikuwa yuko nayo. Yaqulu, na anasema subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta, utakatifu ni wako na kwa sifa zako hapana abudiwe kwa haki isipokuwa wewe. Wa fi riwayatin, na katika pokeo jingine, fawaqat yadi, ukaanguka mkono wangu, ala batni qadamaihi, kwenye tumbo la miguu yake. Yani kwa hivyo alikuwa anasujudu ikiwa hivyo ndivyo, maana kwenye sehemu za nyayo Wa huwa fil masjidi na au fi nini kasema fil masjidi au fil masjidi, maana yake kwa fil masjidi yuko msikitini, fil masjidi yuko katika kusujudu, yuko msikitini. Kwani walikuwa wamelala msikitini Bibi Aisha na Mtume? Hii masjidi tunaisema ilikuwa inafanyika msikitini. Sasa yeye akapapasa papasa, mikono ikaanguka kwenye miguu ya Mtume. Wapi alipopapasa? Hiyo tawili yake ngumu kwa kweli, eh? Hebu twende kwanza tuitizame hadithi. Haya. Wahuma mansubatani, nayo imesimamishwa hiyo miguu, imenyooshwa sasa. Wa huwa yaqulu, naye anasema Allahumma inni a'udhu biridhaka, ewe Allah mimi najikinga kwa ridhaa yako, min sakhatika, na hasira yako, wa bimuafatika, na kwa msamaha wako, min uqubatika, na adhabu yako, wa a'udhu bika minka, na najikinga nawe kwa wewe mwenyewe, najikinga nawe kwa wewe mwenyewe, yani zile hasira zako zisifanye kazi, ifanye kazi huruma yako. La uhsi thanaan alayka, simalizi sifa kwako, anta kama athnaita ala nafsika, wewe kama ulivyoisifu nafsi yako. Yani siwezi kukusifu nikamaliza sifa zako, niachie vile vile ulivyojisifu wewe mwenyewe, inatosha. Rawahu Muslim. La msingi hii dua aliyoiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam sote tumeshaifahamu na uzito wake na umuhimu wake, ikiwa katika rukuu, ikiwa katika nini, katika sijida na katika sala ya usiku. Kama nilivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongeza hizi tasbih ndani ya zile sala za kujipendekeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio katika sala za kusalisha watu Kwenye sala ya jamaa. Imefahamika? Lakini hichi kipengele cha kusema walikuwa msikitini au walikuwa nyumbani, hilo litakuwa na matatizo eh? Nafikiri hapa nakusudia kwamba anasujudu. Piga mstari hiyo, labda kwenye sherehe anaweza kaisema.
Haiweki fil masjid sujud.
Unaona eh? Kasema chini. Hebu soma, ni kitabu kaweka comment gani?
Kabla ya tafsiri fil masjid ay fi sujud.
Unaona, wa huwa fil masjidi au fil masjidi ay fi sujudi. Huku kwangu akusema. Vitabu vyenu kaandika huko ay fi sujudi. Mimi hakunipa hata namba hapa. Kwa hiyo huwa fi sujudi, na yumo katika kusujudu, sio yuko msikitini. Hao hawakulala msikitini, na wangalala msikitini atapapasa papasa vipi amtafute? Kwani wanakumbatiana wakiwa msikitini? Na kwani msikitini watalala wote pamoja? Yule atakalala upande wa wanawake, watalala upande wa wanaume, halijakaa sawa sawa hilo. Lazima itakuwa fil masjidi ai fi sujudi. Ukisoma na wewe jisomeshe. Tumefahamiana eh? Oha, umefahamu? Msende mkakurupuka huko mkasema Sheikh Msabah asema alikuwa amelala msikitini, Bibi Aisha akapapasa papasa, hakumuona mtume akamshika miguu. Tahadhari natoa mapema. Sasa hivi kwanza dunia leo ina upotoshaji mwingi sana. Tunasema yaliyokuwa ya sawa sawa na kuna watu wamekaa kazi yao kuyapotosha. Sikwambii tukiteleza tena. Na wengine wanatutafutia mahala tu itokee kidogo tumekutangulia ulimi, yeye tayari ndio ajenda yake. Dakika 45 anazungumza kwenye mtandao kuzungumza wewe pale ulipoteleza. Sikwambii umefanya makosa. Mashaka eh? Sisi hatuko kwa ajili hiyo, sisi tuko kwa ajili ya kufundisha, wenzetu wako kwa ajili ya malumbano. Sisi tumfahamu hivyo. Dini haitaki malumbano, dini inataka kufundishana, hasa wenyewe kwa wenyewe, haina faida yote kulumbana. Tuna mambo mengi tutakwambieni, mengine yatakuwa yatawakera kidogo. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas, na kutoka Sa'd ibn Waqqas, hii ni rawahu Muslim, kaipokea nani? Muslim. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ayajizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin alf hasanatin fasalahu sa'ilun min julasaihi kaifa yaksibu alfu hasanatin au alfa au kaifa yuksabu. Ni kaifa yuksabu, yeye ina dhamma kwenu yeye ina fatha, basi haiwezi kuwa alfu, itakuwa ni alfa. Kaifa yaksibu alfa kwa fatha, lakini kwangu alfu kaitia rafu. Ikiwa kaitia rafu dhumma, manake kaifa yuksabu alfu, na ikiwa kaitia fatha kaifa yaksibu alfa. Haya, twende hivyo, kaifa yaksibu alfa kwa fatha, kaifa yaksibu alfa hasanatin. Qala, akasema yusabbihu mi'atan tasbihatin, yusabbihu mi'ata tasbihatin fayuktabu lahu alfu hasanatin au yuhattu anhu alfu khati'atin, yuhattu anhu alfu khati'atin, si ndio? Alfu inadhumma pia eh? Kwangu kaitia fatha alfa. Kitabu leo kina tatizo kubwa la irabu, ni alfu hii. Au yuhattu anhu alfu khati'atin, rawahu Muslimun. Qala al-Humaidi, ukimalizia utasema al-Humaidi, lakini ukisimama utakaza meno tu al-Humaidi eh? Qala al-Humaidi kadha huwa fi kitabi Muslim au yuhattu. Qala al-Yarqani au nani huyu? Al-Barqani kwa sababu hii Yarqani au Yarqani ni maradhi ya macho, kwa hivyo al-Barqani ni mtu naye. Qala al-Barqani wa rawahu Shu'ba wa Abu Awana wa Yahya al-Qattan an Musa alladhi rawahu Muslim min jihatihi faqalu wa yuhattu bighairi alf, pasina neno alf. Riwaya ina maneno maneno katika mapokezi yake. Haya, tuiende. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas, na kutoka kwa sahaba Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Mungu amradhi, qala, kasema kunna, tulikuwa inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pahala pa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani alipo mtume na sisi tulikuwa hapo hapo. Faqala, mtume akasema Ayajizu ahadukum, je, anashindwa mmoja wenu? Kwa Kiswahili cha kwetu sisi Kizanzibari tunasema ndo anashindwa mmoja wenu. Ile je sisi tunasema ndo, eh? Lakini katika matumizi yasiyo rasmi, matumizi ya lahaja tunasema ndo anashindwa mmoja wenu. Ndo Kiswahili chetu sisi tulichokisikia kutoka kwa wazee wetu, sasa hivi kinapotea potea. Lakini Kiswahili sanifu, je, anashindwa mmoja wenu? Ile hamza tu istifham. Ayajizu ahadukum, je, anashindwa mmoja wenu an yaksiba fi kulli yawmin alfa hasanatin, kuchuma kila siku mema 1000? Anashindwa mtu? Fasalahu sailun, akamuuliza muulizaji mmoja, min julasaihi, katika wale waliokaa naye katika hicho kikao, ndio ile inda rasulillah, ya tusema kaifa yaksibu alfa hasanatin, vipi atachuma hayo mema 10? Au kaifa yuksabu alfu hasanatin, ikiwa ni yuksabu itakuwa alfu, ikiwa yaksibu itakuwa alfa. Kwangu mimi sasa kafanya hivi, kaandika yaksibu alafu kaandika alfu. Sivyo inavyotakiwa. Ikiwa yaksibu itakuwa alfa, ikiwa yuksabu ndio itakuwa alfu, kwa mabniul majhuli au mabniul maalum, ya? Basi kaifa yaksibu alfa hasanatin, vipi atachuma mmoja wetu mema 1000? Qala, akasema yusabbihu mi'ata tasbihatin, ataleta tasbihi 100. Subhanallah, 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 na moja kwa 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthalia. Kwa hivyo akisifanya tasbihi 100 itakuwa keshafanya mema 1000, ndio kwa ile hesabu. Umeona eh? Na unaona umuhimu wa tasbihi hapa. Ndio yale niliyosema wakati mwingine tukifanya tathmini harakati za kisunna hizi za kusema tunapinga bid'a zimefanikiwa katika baadhi ya maeneo, lakini zimeharibu katika baadhi ya maeneo. Zile harakati, sisemi ule msimamo, kwa sababu imepingwa tasbihi mpaka wengine wakaiita shanga kwa dharau. Wapeni wake zenu wazivae viunoni hizo, sio mnakuja nazo msikitini. Wako waliofanya jeuri hizo. Sawa, tasbihi ya mkononi ikapingwa, lakini je, ya vidoleni? Je, ni wangapi wanaofanya hizi tasbihi sasa? Tufanye tathmini tulivyoipoteza tasbihi. Tumepoteza tasbihi ya ushanga na tumepoteza tasbihi ya mdomo vile. Yote imepotea. Na aghlab ya watu sasa hivi hawafanyi tasbihi, wala muda wa kufanya tasbihi hawana. Wanaofanya ni wachache kabisa. Ni wale wale tunaoita makhurafi na mitasbihi yao hiyo mishanga ndio wanafanya nini? Wanafanya hizo tasbihi. Na hao wanaojifanya watu wa sunna ndio hawafanyi tasbihi kabisa. Kwa hivyo wakati mwingine unapoanzisha harakati tizama vizuri. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantah. Au fanya tathmini, sasa tunakwenda kupinga kini kwa namna hii. Na hizi harakati nyingine zinazokuja ni hivyo hivyo, zitakwenda kupinga mambo mpaka mwisho mwingine atakufa kabisa. Unasema unapinga bid'a, kumbe unaua sunna. Ni hatari. Lazima tukae tufanye tathmini upya, na watu hawataki kukaa kufanya tathmini kwa sababu watajikosoa. Katika tathmini lazima ukubali kujikosoa kwamba wapi nimekosea, ndio tathmini. Haya, twendeni. Kwa hivyo tasbihi 100, fayuktabu lahu alfu hasanatin, basi ataandikiwa mema mangapi? 1000, kwa sababu ya ile biashri amthalia. Au akatia shaka mpokezi, au si lazima iwe shaka, ni alternatively, au yuhattu anhu alfu khati'atin, au litaondolewa kwake, ataondolewa kwake makosa 1000. Ikiwa au manake kama halikufanyika la kuandikiwa mema, basi litafanyika la kufutiwa nini? Mabaya 1000. Ukiondoa au, kama atakaposema mbele, ukasema wa yuhat, na litaondolewa, yataondolewa kwake makosa 1000, manake ni kwamba atapata yote mawili, yale mema 1000 atayapata na yale mabaya 1000 yataondolewa. Ukitumia wao, ukitumia au ni alternatively, Likija hili hili alipatikana la ya takhyiri ile au ya shaka.
Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Muslim. Qala al-Humaidi, kasema al-Humaidi, kadha huwa fi kitabi Muslim, namna hii iko katika kitabu cha Muslim, au yuhatu, kwa kutumia au. Qala al-Barqani, kasema al-Barqani, warawahu Shu'ba, na kaipokea Shu'ba, wa Abu Awana, na Abu Awana, wa Yahya al-Qattan, na Yahya al-Qattan, an Musa, kutoka kwa Musa, alladhi rawahu Muslim, alipokea Muslim jihati kwa upande wake, lakini faqalu wa yuhattu, na huondolewa bighairi alf, pasina kusema neno 1000. Hao wengine wamepokea hivi wa yuhattu anhu khati'a, bila alfu khati'a. Na mimi nasema hii wa ndio bora zaidi kuliko ile au. Kwa hivyo tia tiki huko chini wa yuhattu, chini hapo tia tiki kusema hii wa yuhattu ndio bora kuliko ile au, ingawa au ndio iko kwenye riwaya ya Muslim. Supermarket, duka kubwa iko au, lakini haya maduka madogo madogo iko wa. Lakini hapo unaona wazi kwamba wale wadogo wadogo wale ndio wamesema kitu kimekaa zaidi katika kipimo kuliko yule mkubwa. Ndio yale ya kusema siku zote tusifikirie kwa kila kilichomo ndani ya Bukhari na Muslim basi kiko sawa kama kilivyo. Tusifikirie hivyo kitaalamu. Sawa, wamejitahidi, wamefanya vizuri sana kuliko wengine wengi, lakini haina maana kwamba wako perfect, wamekamilika katika kila walilolifanya. Hilo tu tunalosema. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa fakullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyun 'anil munkari sadaqa wa yujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Rawahu Muslim. Hadithi hii tumeshawahi kuikuta kwenye mlango wa sadaka na maeneo mengine, kama watu watarudia rudia wataiona tena kule. Lakini mtalaa wenu sina hakika nao kama mnadurusu kisawasawa au tena ndo hapa akishamaliza mtu anakwenda anafunga kitabu mpaka siku atakayokuja kwa ajili ya darasa tena ndo afungue kitabu. Sina hakika sana, na kwa sababu hili si darasa la skuli shule, ni darasa la msikitini, siwezi kufuatilia kila mwanafunzi kumkagua kadurusu hajadurusu, katalia hajatalia. Kwa hivyo ni juhudi yako binafsi we mwenyewe. Sasa kama hujafanya juhudi yako binafsi, mimi usilaumu. Fala talumanna illa nafsaka, ni we mwenyewe. Kama unafanya juhudi sawa, hufanyi juhudi, umekuja hapa burudani, kisha kutoka shekhe kabwata, shekhe kasema, shauri yako mwenyewe. Mimi sipo, mimi nimekuambia nenda kasome, talii, pitia vizuri. Haya bwana. Wa an Abi Dharr, na kutoka Abi Dharr radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala, kwa Mtume sallam kasema, yusbihu ala kulli sulama. Sulama chini kasema udhu min aljismi yataharaku, kiungo cha mwili kenye harakati ndio sulama. Joint kwa Kiingereza inakuwa ni joint, kiungo cha mwili chenye harakati, kinakubali flexible ama kukunjuka, kukunja au kuzunguka kwenda hivi. Kwa hivyo kila mahala pana kiungo cha aina hii. Viko vingine vimeganda vile vile, vile vinavyozunguka, vinavyokuwa na harakati mpaka shingo inakwenda huku, inakwenda huku, inarudi nyuma, inakwenda mbele. Ni hiyo ni kulli sulama. Kuna mtaalamu mmoja akasema viko 360 hivi ndani ya mwili wa binadamu. Haijulikani kama kaongeza chumvi au vipi. Inawezekana kenda ndani dipu kavichunguza, sema ndani ya mwili wa binadamu aliyekamilika viko 360 ambazo ndo degrees za dunia hizo, circle 360. Haya mambo ya kihesabu na nini na wengine naona zimewapita, ukitaja mahesabu ndo kabisa mnakorofushana. Haya, yusbihu ala kulli sulama, upambazuka juu ya kila kiungo, min ahadikum, cha mmoja wenu, sadaka, kuna sadaka. Yani ikiingia asubuhi tu kila kiungo cha mmoja wenu kinaweza kutolewa nini? Sadaka. Viungo vyote ulivyo navyo kama ni 360 vyote unaweza kutolea sadaka. Sasa ukikitolea sadaka kila kiungo, manake sasa unakikinga kisingie motoni, eh?
Sadaka tutfi'u ghadab rabbi na nini, ina mambo chungu zima. Kila kiungo katika mmoja wenu kinakuwa na sadaka. Sasa fa kullu tasbihatin sadaka, basi kila tasbihi ni sadaka. Kwa hivyo ukileta tasbihi unavitolea sadaka nini? Viungo vya mwili wako. Wa kullu tahmidatin sadaka, na kila tahmida ni sadaka. Tahmida ni kusema alhamdulillah, tasbihi ni kusema subhanallah, ndio ile subhanallah walhamdulillah. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila tahlili ni sadaka, ni kusema la ilaha illa Allah. Na wako wanaotafsiri tahlili ile ya mtu akisha kufa anasomewa tahlili, Nayo wamechukulia katika hiyo. Wengine wanaita halili, wengine wanasema tahlili, yani kusema ile la ilaha illa Allah. Lakini hatuizungumzi ile, tunaizungumza hii anayosema mtu mwenyewe wakati yuko hai. Ile inasemwa na walioko hai kwa mtu aliyekwishakufa, lile jambo jingine na lina mjadala. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila kusema la ilaha illallah basi ni kutoa sadaka. Wa kullu takbirin, na kila takbira, takbiratin sadaqa, nayo sadaka ni kusema Allahu akbar. Kwa hivyo unapata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hebu tuseme sote subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Angalau tumepata. Sasa tena mtu kama hana nafasi ya kuyasema hayo, shauri yake. Sisi kazi yetu kufundisha. Mazawia ndo kazi yake kulea. Kama unataka kulelewa nenda zawiani. Hili si zawia. Haya, tumefahamiana? Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha mema vile vile nini? Ni sadaka. Wa nahyun 'anil munkari sadaqa, na kukataza ovu vile vile nini? Sadaka. Hebu fikiri zote hizi sadaka, alafu mtu anaweza kumaliza mwaka mzima hajatoa sadaka hata moja katika hizi. Lawama itakuwa kwa nani? Kwake yeye mwenyewe. Asimlaumu mtu. Nafasi ya kutoa sadaka kubwa ipo. Kithawabu tunasema, si hatumvi sadaka kwamba unampa mtu kitu. Yaani zile thawabu za kutoa nini? Sadaka ziko nyingi. Wayujzi min dhalika, na inatosheleza na hayo kama kuyafanya kwa siku rakaatani, basi rakaa mbili yarkauhuma atakazozisali min adhuha, katika duha. Ukisali rakaa mbili tu wakati wa duha, basi hizi zote ushazitosheleza. Kama hukupata nafasi ya kufanya haya, basi angalau uwe na tabia kusali hizo rakaa mbili baada ya jua kupanda likatoka lote, usali angalau rakaa ngapi? Rakaa mbili. Sasa kama unaweza kusali hizo rakaa mbili ukaweza na hizi kuzileta tena, itakuwa umevuna zaidi. Wa an ummi almu'minina Juwairiyata binti al-Harithi radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja min indiha bukratan hina salla subha wa hiya fi masjidiha thumma raja'a ba'da an adha wa hiya jalisatun faqala ma zilti ala al-hali allati faraqtuki alayha? Qalat na'am. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalatha marratin law wuzinat bima qulti inda mundu al-yawmi lawazanathunna. Ha? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Rawahu Muslimun. Wa fi riwayatin lahu subhanallah adada khalqihi subhanallah ridha nafsihi subhanallah zinata arshihi subhanallah midada kalimatihi. Wa fi riwayati Tirmidhi ala uallimuki kalimatin taqulinaha subhanallahi adada khalqihi subhanallahi adada khalqihi subhanallahi adada khalqihi subhanallahi ridha nafsihi subhanallahi ridha nafsihi subhanallahi ridha nafsihi subhanallahi zinata arshihi subhanallahi zinata arshihi subhanallahi zinata arshihi subhanallahi midada kalimatihi subhanallahi midada kalimatihi subhanallahi midada kalimatihi. Hadithi inatupa bayana moja kubwa sana katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na faida zake na thawabu zake. Wa an ummil mu'minina, na kutoka kwa mama waumini mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Juwairiyata binti al-Harith, alikuwa mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam, radhiyallahu anha, Mungu amwiradhi. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja min india, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka kwake bukratan, asubuhi mapema, hina salla subh, mara tu baada ya kumaliza sala alfajiri akaondoka mtume. Alikuwa na jambo kenda kalifuata, lakini siku hiyo ilikuwa ni zamu yake, usiku kalala pale na mchana anashinda pale, katoka. Wa hiya fi masjidiha, na yuko kwenye msikiti wake, anakusudia pale mahala pake aliposali. Ndio lile neno masjidi kule tumeliona kwamba sio maana yake msikitini, maana yake ni pale pale aliposali, yaani tutautafsiri penye msala wake yule mwanamke kaka. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hivyo masjidi hapa imekuwa maana yake msala, kwa maana ile yetu sisi ya kawaida ya Kiislamu, msala mahali pa kusalia, sio kwa maana ya vijana. Siku hizi vijana wanasema hili jambo msala maana yake halina faida eh? Msala maana yake halina faida kwa maneno ya vijana siku hizi. Huo msala bwana, msala huo maana yake msala umeona upati faida yote, unakwenda ukasali ukaondoka tu. Wamelidharau kweli, mimi sipendi sana eh? Na hata choo kukiita msalani mimi sipendi vile vile. Basi ndio watu wanaita tu msalani, kwa tunakwenda kusali kule. Sio kwa nini tukuite msalani? Au kwa sababu ya sini ile sala kuliwaza. Labda msalani sehemu ya maliwazo, ukikaa kule unajiliwaza. Wengine hawapati choo mpaka wavute sigara kule. Wa hiya fi masjidi, na yuko kwenye msala wake. Thumma rajaa, kisha akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada an adha, baada ya kusali dhuha. Mtume akarudi baada ya kusali nini? Au adhati shamsu, ingekuwa teka itia, ingekuwa baada ya jua kupanda. Lakini adha inarudi kwa Mtume baada ya kusali dhuha Mtume. Na Mtume alikuwa dhuha anaweza kaisali nyumbani, anaweza kasali msikitini. Anaweza kwenda kasali dhuha msikitini. Naruhusiwa mwanamume kusali dhuha msikitini, hata mwanamke, lakini mwanamke atapendelewa zaidi asali nyumbani kwake. Mwanamume anaweza kasali dhuha msikitini. Siku hizi kusali dhuha msikitini shida, kwa sababu msikiti asubuhi inafungwa kutokana na hali ya hakuna amani ya kutosha. Watu wanaipigia hesabu misikiti mpaka mazulia eh? Wana calculate watu siku hizi kiuchumi kabisa. Haya bwana, thumma rajaa baada an adha, akarudi baada ya kusali dhuha, wa hiya jalisatu, naye mke wake amekaa kitako pale pale penye ule msala. Faqala, akasema, ma zilti ala alhali allati faraktuki alayha, bado uko kwenye hali ile ambayo nimekuacha, yani nimeachana na wewe, yani tangu ulipoondoka mpaka nimerudi uko hapa hapa, hujaondoka kwenye msala. Ndio anachomuuliza eh? Mazilti, yani hujaacha kuwa, kwa tafsiri ya zamani, au umeendelea kwa tafsiri ya sasa, kwa sababu katika fahalu lisimrari umeendelea katika hali ile ile tangu ulipokuacha. Qala, akasema naam, ndio, wewe umetoka umerudi, mimi niko hapa hapa kwenye msala. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema laqad qultu ba'daki, kwa hakika nimesema baada yako wewe, yani nilipoondoka nikakuacha, arba'a kalimati, ni maneno manne thalatha maratin, mara tatu, maneno manne mara tatu tatu, itakuwa 12 hayo sasa. Lau wuzinat, kama yangepimwa maneno hayo katika mizani ya Mwenyezi Mungu, bima qulti, na hayo uliyosema wewe, mundhu al-yawm, tangu hii asubuhi ya leo, basi la wazanatuna, yangeyazidi kwa uzito. Tangu kuingia kwa siku hii mpaka hapo alipofika, mimi ndio yasema mimi yangezidi hayo uliyosema wewe. Kwa nini? Kwa uzito. Nimesemaje? Nimesema subhanallah bihamdi adada khalqihi, utakatifu na Mwenyezi Mungu na kwa sifa zake kwa idadi ya viumbe wake, wa ridha nafsihi, na kwa ridha ya nafsi yake, wa zinata arshihi, na kwa uzito wa arshi yake, wa midada kalimati, na kwa wino wa maneno yake. Haya tu yameshazidi yote uliyosema wewe hapa muda wote uliokaa kwenye msala. Kwa hivyo yako maneno yanakuwa mafupi lakini mazito, yanazidi yale mengi ambayo ni mepesi. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Wa fi riwayatin lahu, na katika mapokezi yake tena Muslim kasema kwa mtindo mwingine, subhanallah adada khalqihi, subhanallah ridha nafsihi, subhanallah zinata arshihi, subhanallah midada kalimati. Mtindo unabadilika, lakini maneno ni yale yale yale. Kwa hivyo anaweza kutumia. Wa fi riwayati Tirmidhi, na katika mapokeo ya Tirmidhi, ala uallimuki kalimatin, je, nisikufundishe maneno? Akamwambia takulu naha, utakayoyasema, takulinaha, utakayoyasema, utasema subhanallah adada khalqihi, subhanallah adada khalqihi, subhanallah adada khalqihi, subhanallah ridha nafsihi, subhanallah ridha nafsihi, subhanallah ridha nafsihi, subhanallah zinata arshihi, subhanallah zinata arshihi, subhanallah zinata arshihi, subhanallah midada kalimati, subhanallah midada kalimati, subhanallah midada kalimati. Maneno ni yale yale kwa mitindo tofauti. Zote hizi ni tasbihi. Ndio nasema tufanye tathmini. Walioipinga tasbihi ya mkononi wanayafanya haya, hao wanaoshika hizo tasbihi za mikononi mengine haya hawayafanyi. Kwa hivyo la msingi tusigombanie tasbihi za kukamata mikononi, tuhamasishane juu ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabihuhu bukratan ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabihuhu. Hiyo ndo tufanyie kazi. Hii mizozo mingine yote si ya msingi. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuruhu mathalu al-hayy wal-mayyit. Rawahu al-Bukhari. Wa rawahu Muslim faqala mathalu al-bayti alladhi yudhkaru Allahu fihi wal-bayti alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalu al-hayy wal-mayyit. Kitu kingine kizito kweli kinatisha kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari, Mungu amradhi, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano yule ambaye anamtaja Mola wake, anamkumbuka Mola wake, walladhi la yadhkuru rabbahu, na yule asimtaja Mola wake, asimkumbuka Mola wake, basi mathalu alhayy almayyit, ni mfano wa mmoja aliye hai na mwingine aliyekufa. Mfano wa hai na maiti. Na maana ikiwa huna dhikri wewe ni sawa na uliyekufa, mayit. Na ukiwa una dhikri maana wewe ni hai. Umeona jambo lilivyo muhimu hili sana sana. Ikiwa Mtume sallam anakufananisha na mtu aliyekuwa kafa kwa kukosa dhikri, tena unaiacha vipi? Umekufa kiimani wewe. Warawahu Muslimun faqala, na akaipokea Muslim akasema mathalu alladhi yadhkuru Allah, mathalu albayt, mfano wa nyumba sasa, alladhi yudhkaru Allah fi, ambaye anatajwa Mungu ndani yake, walbaiti alladhi, na nyumba ambayo la yudhkaru Allah fihi, hatajwi Mungu ndani yake, basi mathalu alhayy wal mayyit, mfano ni ule ule wa kilichokufa na kilicho hai. Lakini hapa imekwenda kwenye nyumba katika riwaya nani? Ya Muslim. Hapa imekwenda kwenye nini? Kwenye mtu, katika riwaya hii ya mwanzo ya Bukhari. Bukhari riwaya yake kazungumza mtu, lakini ya Muslim kazungumza nyumba. Na bora kuzichanganya zote, nyumba na mtu, zote mbili zifanye kazi. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, nyumbani dhikri alete nani? Wewe, mke wako au yoyote miongoni mwenu. Lakini mwanamke ni zaidi, kwa sababu mwanamke sala zake aghlabu wapi? Nyumbani. Ibada zake aghlabu wapi? Nyumbani. Na wewe unaweza kuwa ni mtu wa pirika, unatoka unarudi, umechoka, umefanyaje, unakuwa na ratiba tofauti. Watoto vile vile kwa nyumbani wafundishwe haya. Na hii ni changamoto kwetu sote. Hata mimi inaweza kuwa kwangu vile changamoto, si kwa mtu fulani na mtu fulani. Tunalisema hili tuambizane sote, eh? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala yaqulu Allah ta'ala ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum muttafaqun alayh. Hadithi nyingine hii inatupa jambo kubwa kweli. Kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amradhi, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, yaqulu Allah ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hivyo ni hadithi al-Qudsi.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hayakupita kwenye utaratibu wa Qur'an, yamekwenda kwa Mtume sala moja kwa moja awaambie watu. Inaitwa hadithu al-Qudsi, sio hadithu nabawi. Maana haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayanukuu Mtume sallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini si katika Qur'an. Kwa hivyo inaitwa hadithi al-Qudsi. Yaqulu Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko pale penye dhana ya mja wangu kwangu. Niko pale penye dhana ya mja wangu kwangu. Manake anavyonichukulia ndivyo ninavyomchukulia. Ikiwa wewe umo ndani ya mawazo yako yupo Mwenyezi Mungu, naye vile vile atakuwa na wewe. Ikiwa mawazo yako hayana Mwenyezi Mungu kabisa, naye hatakuwa na wewe. Tumefahamiana? Lazima uyaweke mawazo yako, uyajaze Mwenyezi Mungu yale mawazo yako, ili naye Mwenyezi Mungu aweze kukuweka naye katika kumbukumbu zake. Ndo ana inda dhanni abdi bi, mimi niko pamoja na dhana ya mja wangu kwangu. Yani anaponifikiria mimi, basi na mimi namweka kwenye orodha ya wale ninaowazungumza. Umeona umuhimu sasa mkubwa wa dhikri. Sasa ukitaka Mwenyezi Mungu awe na wewe anakujali, basi na wewe umjali kwa kumkumbuka na kumtaja. Ndo kanuni aliyoiweka katika hadithi al-Qudsi. Wa ana ma'ahu, na mimi niko pamoja naye, idha dhakarani, atakaponitaja, atakaponikumbuka. Fa in dhakarani, akinitaja, fi nafsi, ndani nafsi yake, dhakartu fi nafsi, na mimi nitamtaja nafsi yake. Yani akinitaja kwa mawazo tu, basi na mimi nitamweka kule kule, kama vile alipokuwa analeta kwa fikra, litakuwa ni lake yeye tu kwenye fikra yake, basi na hilo langu mimi tu, anasema Mwenyezi Mungu. Ndio ile kwa Mwenyezi Mungu kujiita nafsi na kuitwa katika Qur'ani nafsi, katika maana ya kuielezea dhati yake Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Nabii Isa, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, anakutahadharisheni Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Kwa hivyo ukimweka wewe kwenye nafsi yako Mwenyezi Mungu, na yeye atakuweka kama vile unavyo, ndio ile atakuchukulia kama unavyomchukulia, anavyotaka unataka. Unavyotaka anataka, yani yeye anakwenda na wewe hivyo hivyo. Basi wa in dhakarani fi mala'in, na akinitaja katika kikundi cha watu, dhakartu fi mala'in, nami nitamtaja katika kikundi, tena kikundi chenyewe khairin minhum, bora kuliko hao watu waliokaa nao ambao ni malaika. Fil mala'il a'la idh yahtasimun, malaika ndio kikao cha juu. Kwa hivyo akinitaja katika kikao, basi nami nitamtaja katika kikao bora kuliko hicho kikao kinacho alichotumia kunitaja. Na hapa ndo panakuja sasa, mbona kuna baadhi ya watu wanapinga dhikri za pamoja? Akinitaja kwenye kikao, mimi nitamtaja kwenye kikao bora kuliko hicho kikao anachonitaja. Kikao gani sasa? Kwani kikao kinakuwa cha mtu mmoja? Malai kwani ni mtu mmoja? Qala almalau, maana nini? Lilisema jopo. Kwa hivyo unaweza kutafsiri jopo, akinitaja kwenye jopo na mimi nitamtaja kwenye jopo la malaika leo bora kuliko jopo hilo. Kwa hivyo ina maana dhikri za pamoja zipo. Je, tunazifanya au tumewachia watu wa tarika peke yao? Maana tunajua watu wa tarika Kadiria, Shadhilia wanafanya dhikri za pamoja. Wengine baada ya sala alfajiri wanakuwa pamoja kwa sauti, wengine kimya kimya, wengine wanaishusha sauti chini, hivyo mambo chungu. Lakini sisi tunaojiita watu wa sunna, hii hadithi tunaiweka wapi? Ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu katika hii ya mmoja mmoja. Nimekwambieni baada ya kutupwa tasbihi ya mkononi na ya mdomoni imeanguka. Maneno ya Kipemba, kagea jongoo na mtiwe. Manake ukimuona jongoo kawaida unatafuta ujiti, alafu unakwenda unamwekea hivi anajizonga mwenyewe, alafu unamtupa ule jongoo kwa sababu kakaa karibu na nyumba yako au kwenye kipenu cha nyumba. Alafu ule ujiti unatakiwa uweke mahala hivi pembeni kwenye kipenu, ili kesho ukimuona jongoo mwingine uchukue ukafanya hiyo kazi. Lakini sasa leo ushamtupa jongoo ukasema na mti haufai, umegusa jongoo vyote vende zake huko. Kesho yake unakuta jongoo tena pale, unaanza kutafuta mti, uko wapi, uko wapi? Si ulichoutupa. Sasa sisi tasbihi tumefanya jongoo tukaitupa, ndio ile ishanga. Lakini zile tasbihi zenyewe si ndio ujiti ndio kamatia, mbona na huo tumeutupa? Halafu mbona hizi za pamoja hazionekani kufanywa?
Wanazifanya watu wa tarika tu peke yao? Kwani zimeshuka kwa ajili ya tarika Kadiria au Shadhilia au Nakshabandia au Shobshoboia? Hazikushuka kwa ajili ya tarika hizi, zimekuja kwa ajili ya Waislamu, hazijaja kwa ajili ya tarika. Changamoto nazisema hizi changamoto hasa kwa watu ambao wanadai kuwa wao ni wanaharakati za kisunna, zaidi kwao ni changamoto kuliko hao wengine, lakini kwa ujumla ni changamoto kwa Waislamu wote. Twendeni tena, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Bahati nzuri kabisa imewafikiwa na Bukhari na nani? Supermarket, maduka makubwa, hachomoi mtu, limemganda, hatoki. Anakwenda wapi? Na ikasema huko ndo sahihi tupu, hakuna dhaifu hata moja. Na ndo hizi hapa zina mgonga. Kwa hivyo tusome. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabaqa almufarriduna qalu wa ma almufarriduna ya Rasulullah qala adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirati rawahu Muslimun. Ruya المفردون بتشديد الراء وتخفيفها والمشهور الذي قاله الجمهور التشديد. Haya, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallam, Mtume sallam kasema sabaqa almufarriduna, wametangulia, au kwa neno jingine wameshinda, kwa sababu musabaka manake ni mashindano na sabaka manake ni kushinda, lakini asili ya kushinda ni kutangulia, ndio sabaka. Katika sura Yusuf kasema inna dhahabna, walisema wale uongo, inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda faakalahu dhibu, sisi tulikwenda tunashindana mbio tukamwacha Yusuf penye mizigo yetu akaliwa na mbwa mwitu, ingawa alikuwa ni uongo ule, lakini ile neno nastabiq ndio musabaka, kushindana. Kwa hivyo tutatafsiri wameshinda, ingawa pia neno lingine wametangulia, na aliyeshinda katangulia, kamtangulia mwenzake kwa pointi. Kama mnakwenda mbio kamtangulia kwa masafa, ndio kushinda. Ati kamtangulia kwa magoli ndio yale yale, ni kushinda tu. Sabaqa almufariduna, wametangulia wapwekeshaji. Mufarrid inatokana na mufradi, kitu peke yake, tunaita wapwekeshaji kwa Kiswahili chetu sisi sanifu, lakini usende kusema sana Lamu mambo hayo, watatafsiri pengine wao kwao pweke ni kitu chengine, ni kiungo cha mwanamume kilichokuwa hakina mfano na kiungo chengine chochote. Sijui watatumia Kiswahili gani wao. Sabaqa almufarridun, wametangulia wapwekeshaji yani wale wanaompwekesha Mwenyezi Mungu. Qalu wa mal mufarriduna, wakasema masahaba hao wapokeshaji ni nani ya Rasulullah? Qala, akasema adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, ni wale wanaomtaja Mungu kwa wingi wanaume na wale wanawake wanaomtaja Mungu kwa wingi. Sasa unaona kwamba tasbihi nayo kwa mwanamke ipo na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa mwanamke vile vile ipo, na hii ni sehemu ya aya katika sura Al-Ahzab, wadhakirina Allah kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum. Akasema hivyo. Rawahu Muslimun, kapokea Muslim. Ruya, imepokewa almufarriduna bitashdidi rai, mufarriduna kama tulivyosoma kule na ilivyoandikwa wapokeshaji, wa takhfifiha, na iko iliyopokewa bila shadda mufriduna, itakuwa mufriduna, afrada yufridu mufridun mufriduna, na farrada yufarridu mufarridun mufarriduna. Kwa hivyo kisarufi inawezekana mufriduna na mufarriduna. Wal mashhuru alladhi qalahu aljamhuru, na hilo mashuhuri waliosema walio wengi, bitashdidi, ya tashdidi kwa shadda, mufarriduna kama ilivyoandikwa mwanzo kule, ndio bora zaidi kuliko hiyo mufri lakini zote maana ni hiyo moja, kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul sallam yaqulu afdalu dhikri la ilaha illa Allah, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Iko wazi, haina shaka yote. Kutoka kwa Jabir, Mungu amradhi, amesema nimemsikia Mtume sallam anasema afdalu dhikri, dhikri bora kuliko zote, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Wenyewe shakolea tayari eh? Jambo zuri, lakini kwani tumesema jambo baya? Wala tulisemi kwa ni jambo baya. Afdalu dhikri iko wazi. Kwa nini usikolee? Kolea tu. Wala sina ugomvi na wewe. Kwa sababu ni afdalu dhikri. Sasa mwingine anakuja anabeza, anajifanya mtu wa sunna, alafu anabeza dhikri. Wenzake wako la ilaha illa nini, wale wanaimba tu kule. Wangeongeza na kukata viuno eh? Hii jamani nyinyi. Taire taire eh? Haya mambo yapo na ana ushahidi. Wewe huyataki, sema siyataki, au kama unaona namna inayotumika sio, rekebisha, toa msimamo wako, tunataka iende vipi? Ukisio unayakataa. Na ndio maana kitabu cha Riyadhus Salihin sasa hivi hawakitaki. Ukataja Riyadhus Salihin sema Nawawi Nawawi. Kwani huyu Nawawi haya maneno ya Nawawi au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si maneno ya Nawawi haya. Haya ni maneno ya Mtume. Ah, bwana wewe. Twendeni na basi na hao vikanzu we. Haya bwana, lakini tutaendelea kufundishana eh? Tutaendelea kufundishana. Mimi mbinu zangu mara nyingi si kushambulia shambulia, mara nyingi napenda kutumia kidogo utani na kupunguza yale makali makali ya hasira eh? Sasa wenzetu lakini wao hawawezi, ukiwasikia unaona unaripuka. Mimi naonyeshwa zile klipu zao nakaa nacheka tu. Nasema kwa mie mtaisoma namba, nitaendelea tu mwendo mdundo. Ehe, una neno imepitwa au hiyo ya ziada ambao humu hamna? Iweke, tutakupa nafasi utaisoma baadaye. Utatukumbusha, ngoja tumalize. Sawa, inawezekana kopi za vitabu. Kwa hivyo hiyo la rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tirmidhi kaipokea na akasema hadithi ni nzuri. Wa an Abdullah, lakini jamani, la ilaha illa Allah kwa nini isiwe afdalu dhikri? Kwa nini isiwe Uislamu wetu unaanzia wapi? Si shahadati an tena itakuwa isiweje afdalu dhikri? Iko wazi kabisa hii. Haitaki tochi. Wa an Abdullah bin Busri, au kwenu kaandikwa vipi? Eh? Ni B au ni ye? B. Kwa wale walioandikiwa ye nafikiri itakuwa kidogo mashaka. Ni Busri hiyo, ni B na sin na re. Eh? Na hizi Busri nakumbuka ni aina fulani ya tende zenye ukakasi ukakasi hivi zinaitwa Busri eh? Labda itakuwa na maana nyingine pia, lakini hiyo ndio ikumbuka mimi kwa haraka. Lakini ndio jina lake Abdullah bin Busr, babake radhiallahu anhu, anna rajulan qala ya Rasulullah inna shara'i'a al-islami qad kathurat alayya fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi qala la yazalu lisanuka ratban min dhikri llahi ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kutoka kwa Abdullah bin Busr radhiallahu anhu, anna rajulan, kwamba mwanamume mmoja, hakumtaja nani, lakini katika tushasema katika hadithi ikitokea hivi sahaba akamtaja na akaja kwa mtume na akauliza, tunachukulia kuwa ni sahaba mwingine Muislam, pengine hakuweza kumkumbuka jina lake. Qala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyu mtu anaonekana alislimu huyu. Inna shara'i al-islam, hakika sheria za Kiislamu qad kathurat alayya, zimekuwa nyingi kwangu. Uislamu una sheria nyingi, hichi usile, hichi usinywe, ili usifanye mengi, ibada hii hii na hii. Inaonekana anatafuta shortcut. Sasa kaona Uislamu una vipengele vingi, na hasa ikiwa akatokea kuishi maisha ya aina fulani, sasa akaja akakuta mtindo wa maisha yake wote haufanani kabisa na Uislamu unavyotaka, akajikuta analazimika kubadilisha kila kitu. Sasa akasema ni nyingi sana. Fa akhbirni bi shay'in, basi nipe habari na jambo, atashabbathu bihi, niking'ang'anie. Yani nipe habari ya kitu au jambo niling'ang'anie. Kung'ang'ania nafikiri tumefahamiana, kukikamata kwa nguvu zote ndio maana yake. Chini kasema atashabbathu bihi nini? Namba moja kasema a'tasimu haqiqatan bihi, nishikamane nacho kwa ukweli, au majazan an tashabbuti ajruhu wa halawatu janahu, au ning'ang'anie utamu wake na nini. Lakini kwa kifupi tutafsiri kung'ang'ania tu, kulikamata kwa nguvu.
Kwa nguvu zote. Qala, akamwambia la yazalu lisanuka, usiache kuwa ulimi wako ratban, nyevu nyevu, min dhikrillahi, katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Uendelee ulimi wako kuwa mnyevu mnyevu katika kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Jabir radhiyallahu anhu an nabi sallam qala, na kutoka kwa Jabir Mungu amradhi kwamba Mtume sallam kasema, man qala, atakayesema subhanallah wa bihamdihi uridat lahu nakhlatun fil janna, ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Anasema Mtume sallam, man qala subhanallah wa bihamdihi, tushatafsiri maneno huko nyuma. Ghurisat lahu, hupandwa kwa ajili yake, nakhlatun, mtende, fil jannati, peponi. Kwa hivyo wewe kila ukisema hivi unapandisha mitende kwenye shamba lako wapi? Peponi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, na kutoka Ibn Mas'ud Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah sallam, Mtume sallam kasema, laqitu Ibrahima, nilikutana na Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tumezoea kusema alayhi salam, wakati mwingine wanayachanganya waandishi, lakini istilahi iliyostakimu kwa Waislamu ni alayhi salam. Nilikutana na Ibrahimu amani iwe juu yake, laila usri bi, usiku uliopelekwa katika safari ya Isra. Tunajua wazi katika safari ya Isra na Miraji Mtume salamu alikutana na mitume kiroho. Faqala, akasema, ya Muhammadu, ewe Muhammad, aqri ummataka minni salam, watolee umma wako kutoka kwangu salamu, wape salamu zangu umma wako. Wa akhbirhum, na wape habari, anna aljannata tayyibatun, kwamba tayyibatu turbati, kwamba pepo ni nzuri mchanga wake, adhbatul mai, matamu maji yake, wa anha qiwanun qi'anun, na kwamba hizo ni nyiwanda, kuna uwanja mrefu, nyiwanja pana pana, nyiwanda. Wa anna ghirasa, na kwamba kipando chake, yani kupanda miti kwenye hizo nyiwanda, hizo spaces, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Iko wazi hadithi. Wa an Abi Darda radhiallahu anhu qala, na kutoka Abi Darda Mungu amradhi kasema, qala Rasul sallam, mtume kasema, ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha, je, nisikupeni habari juu ya ubora wa vitendo vyenu na vilivyotakata zaidi, azka, vilivyokuwa safi, inda malikikum, kwa mmiliki wenu ambaye ni Mwenyezi Mungu, wa arfaiha fi darajatikum, na zilizonyanyuka zaidi katika daraja zenu, wa khairu lakum, na ni bora kwenu, min infaqi dhahabi wal fidda, kuliko kutoa dola na shilingi, dhahabu na fedha. Tumesema dhahabu kwa wakati ule ilikuwa ni fedha ya kimataifa na shilingi ni fedha ya kitaifa. Kwa hiyo foreign currency and local currency, Kwa hivyo ni bora kuliko kutoa fedha za kimataifa na za kitaifa. Wa khairu lakum, na ni bora kwenu, min an talqau aduwakum, kuliko kukutana na maadui zenu, fatadhribu anaqahum, mkazipiga shingo zao, wayadhribu anaqakum, na wakazipiga shingo zenu, yani kuliko jihadi, ndio mradi wake. Qalu bala, wakasema hapana, tuambie ya Rasulullah. Qala, akasema dhikrullahi ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Rawahu Tirmidhi. Qala al-Hakim Abu Abdullah isnadu sahih, kasema al-Hakim ambaye ni Abu Abdullah isnadi yake ni sahihi. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas Mungu amradhi, dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin, aliingia pamoja na Mtume sallam katika nyumba ya mwanamke mmoja. Wa baina yadaiha nawa, na mbele yake pana kokwa. Nawa ni kokwa nyingi, nawatun inakuwa moja, faliqul habbi wa nawa. Nawatun inakuwa moja, nawa zinakuwa nyingi. Ukiweka te ile kiduara inakuwa ni moja, nawa zikija hivi zinakuwa nyingi. Kati ya shaka mpokezi, au hasa au changarawe. Hizi kokwa aghlab zinakuwa kokwa za tende. Huku kwetu sisi unaweza kutumia kokwa za kunazi, kokwa au changarawe. Maana kokwa kunazi na changarawe vinakaribiana, Changarawe vijiwe vidogo vidogo vigumu, ndio hasa. Kati ya shaka baina hiyo, lakini vyote ni vitu vidogo vidogo vinavyoweza kuhesabika. Tusabihu bihi, anafanyia tasbihi. Unaona? Kwa hivyo ina maana anayesema tasbihi ni haramu au dhambi hajatizama vizuri. Kwa sababu kwani zile ni nini? Si shanga zilizowekwa mle, hizi ni kokwa, ni vijiwe jiwe, ndio ile ile kitu kimoja. Huku ni kuzitunga kwenye uzi kwa pamoja. Almuhimu, Faqala, Mtume akasema, akhbiri ukhbiruki, nitakupa habari bima huwa aisaru laki alayki, kwa lile ambalo ni jepesi zaidi kwako, jepesi zaidi kwako, min hadha, kuliko hili. Hakumkataza kwamba unafanya dhambi au silo, lakini nakupa jepesi zaidi kuliko hili. Kama zile zinaitwa nini, mbwe zile za halili zile, gunia zima linakuja la changarawe 10,000 vijiwe, watu wamekaa tu la ilaha illa usiku kucha. Sasa akamwambia nitakupa jepesi kuliko hili, si kwamba hili halifai, lakini hilo gumu zito, mimi nakupa jepesi kuliko hili. Tena akasema min hadha afdalu, tena ni bora zaidi kuliko hilo unalofanya. Si baya lakini si bora, nakupa bora. Qala, akasema subhanallah adada ma khalaqa fi sama, utakatifu wa Mwenyezi Mungu kwa idadi alichoumba mbinguni. Wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi, na subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi, kwa idadi aliyoumba kwenye nini? Kwenye ardhi. Sawa? Wa subhanallahi adada ma baina dhalika, na subhanallahi kwa idadi ya kilicho baina hapo. Wa subhanallahi adada ma huwa khaliq, na subhanallahi kwa idadi ya kile ambacho atakiumba, yani khaliqun au anakiumba, maana yeye ni muumbaji wa hicho, yani continuous, anapoendelea kufanyaje? Kuumba. Wallahu akbar mithla dhalika, na useme Allahu akbar kama hiyo. Walhamdulillah mithla dhalika, na useme alhamdulillah kama hivyo, uzirudie katika namna ile aliyotirisha nyuma kule. Wala ilaha illa Allah mithla dhalika, na la ilaha illa Allah useme namna kama hiyo. Wala haula wala quwwata illa billahi mithla dhalika, na useme la haula wala quwwata illa billahi mfano wa hilo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Basi watu wanaofanya tahalili wangechukua hii tena wakaacha yale mawe yao 10,000 kwenye magunia. Tumefahamiana? Kwa sababu hii itakuwa ishatosheleza, ni bora na ni nafuu nyepesi kuliko ile walioifanya wao ya kujitesa. Haya, lakini kama mapenzi yao watu wakatazi, tunawaambia lilo bora. Wa an Abi Musa radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwa Abi Musa Mungu maradhi amesema Mtume salam, ala adulluka ala kanzi min kunuzil janna, je, nisikuoneshe hazina katika hazina za peponi? Faqultu bala, nikasema hapana, nioneshe ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu. Qala, akasema la haula wala quwwata illa billah, ni hazina miongoni mwa hazina za wapi? Za peponi. Muttafaqun alayhi. Tufike hapa insha Allah taala, tuje tuanze babu dhikrillahi taala qaiman wa qa'idan. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.